Kampuni hizo za usambazaji maji ni ile ya Kakamega Kowasco, Kiambu KWCL, Amatsi Awasco, Ololasia Owasco na Mombasa Mowasco. Kisumu ilichaguliwa kwa sababu ya kutekeleza mpango kama huo uliofaulu.
Is not really an intervention for Kakamega, for Kakwasco alone. No, it is actually a requirement by the regulator. Because, as per the constitution, water and sanitation service provision is a basic right. Water especially is a basic right for everyone.
Mpango unaolenga watu wenye mapato ya chini unapania kutoa huduma katika mitaa ya mabanda ambayo hukabiliwa na matatizo ya kugharamia huduma kama hizo. Kampuni ya usambazaji maji ya Kakamega imekuwa ikitoa huduma hizo katika mitaa ya watu wenye mapato ya chini, hasa vioski, hali ambayo imekuwa ikifurahiwa na wenye kunufaika.
Also in the pro-poor areas, apart from just the kiosks, there are also interventions we put in place, of course, in support by the Water Service Trust Fund.
Ashionyo alisema maeneo yenye watu wa mapato ya chini ni matano katika mpango wa makazi ya watu wa mapato ya chini na ambayo yanahitaji kushughulikiwa. Maeneo hayo ni Kakamega mjini, Mumias, Shitoli na sehemu za Lumakanda, Malava na Butere. Kampuni hiyo ina uwezo wa kuzalisha lita 33,000 za maji kila siku, ambapo kituo cha Tindio ndicho kina kiwango kikubwa cha kuzalisha lita 13,000 kila siku. Ashionyo aliongeza kuwa watashirikiana na shirika la kusambaza maji la Ziwa Victoria North kutoa viwango vingi vya maji kupitia kwa mradi wa Mto Nzoia ili kupeleka huduma hizo katika maeneo mengine ambayo hayajafikiwa.
We have plans. We are partnering with Lake Victoria. There's a project, a very big project that is coming for bulk water supply from Nzoia Water. We are hoping this water will be able now to serve these areas that we are not serving at the moment.
Helen Titus, Undugu TV.